Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Sisi tumekuja hapa, usifikiri tumekuja kufanya utani. Hili ni eneo la watoto kusoma.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora na ni taarifa ambayo ni mwendelezo wa taarifa iliyotolewa Septemba 16 mwaka 2021 na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, iliyokuwa ikitoa ufafanuzi wa video fupi iliyokuwa ikisambaa mitandaoni na kuonesha vibanda vinavyodaiwa kuwa ni shule huko wilayani Sikonge mkoa wa Tabora. Taarifa ya TAMISEMI ilieleza eneo hilo lipo katika kata ya Kitunda, kijiji cha Kapumpa, wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Ni eneo la wachimbaji wadogo wa dhahabu ambao walihamia hapo tangu mwaka 2015. Makazi ya wananchi hawa ni ya muda mfupi, kwani hawajaruhusiwa kujenga nyumba za kudumu katika eneo hilo. Siku chache baadaye, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani amefika katika eneo hilo na kutaka kujua nani aliyetoa kibali cha kuanzishwa kituo hicho cha utayari chenye watoto zaidi ya 100. Na hii ni sehemu ya video fupi ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Mdhibiti wa ubora azunguke katika wilaya yako yote kuhakikisha hakuna shule za namna hii. TFS, kagua misitu yako yote.
Ndio.
Hakikisha kuna makazi mle ndani.
Ndio.
Sisi tumepata changamoto Isawima. Watu wameenda kujenga na kupeleka watoto Ufuraga. Watoto wako kule katikati ya msitu, hawana shule, hawana nini. Mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu amefika kule na maelekezo yamekuja sasa watoke wote, mifugo yote itoke. Sasa tunajua kuna vitu kama hivi katika maeneo mengi ya hifadhi watu wanaanza kuvamia. Na rush kama yenyewe imesema hii ni rush. Siku dhahabu hakuna hapa, tumeshaweka miundombinu hapa, watu wamehama. Sinakuwa ni hasara kwa serikali. Sasa msitufikishe hapa. Rais anajali na ndio ametuambia fuateni sheria, lakini angalieni ubinadamu. Ubinadamu gani tutaangalia katika mazingira haya ya kuwa expose watoto wetu katika madhara makubwa ya kiafya? Mtoto toka anakuwa mdogo anakuwa exposed na kemikali ya zebaki, cyanide. Atafika baadaye mnakuta anaanza matatizo makubwa. Jamani, tusifikishane hapo. Huko taifa unadhani kuna changamoto kubwa, wilaya haijafanya wajibu wake. Kumbe ni watu hawafanyi wajibu wao vizuri.
Samahani mkuu.
Elimu. Halafu unakuja kutuonyesha vitu vya kijinga kiasi hichi. Hapa ndio inatokea shule. Hatuna eneo la shule. Kuna rush gani? Tulikuwa tunatakiwa tuende makazi katika nani? Katika mgodi. Kwa nini mmekubali hichi kitu kiendelee? Kwa nini mmekubali kuexpose watoto katika hatari hii?
Samahani.
Mtendaji wa kata huyo, mkurugenzi, tafuta mtendaji wa kata.
Lakini mkuu,
Kwa sababu wewe hukutakiwa uruhusu hichi kitu kiendelee. Sisi tumekuja hapa, usifikiri tumekuja kufanya utani. Hili ni eneo la watoto kusoma. Sitaki mchezo kabisa. Hatutaki mchezo kwa sababu huu ni usanii. Ni usanii, mnataka kutushinikiza kufanya vitu ambavyo havikubaliki kisheria, kiafya, kimaadili.
nipende kukuomba radhi mkuu wetu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kiukweli tumekosea, lakini sisi ni vijana wako, tumekosea hapo, tunaomba radhi, utusamehe.
Iko sheria ya elimu, sheria ambazo zinaelekeza kuhakikisha kwamba haki ya mtoto inazingatiwa. Hawa watoto kwa mujibu wa sheria wanapofikia umri wa kwenda shule wanatakiwa kwenda shule, na watendaji wetu hawa ndio waga wanaandikisha watoto na shule inajulikana iliko. Wanapita hapa wanakuja hapa, lakini watoto hawaendi shule, hakuna hatua zinazochukuliwa, lakini sheria ipo. Uko utaratibu wa kuibua miradi haujazingatiwa.